Haleluya, haleluya, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ni wakati mwingine, siku nyingine mpya kabisa ambayo Mungu ameifanya. Mungu ameileta kwa ajili ya kutugaia neno lake special. Bwana Yesu asifiwe. Remember, it's a life changing with Pastor Anna. Karibu katika madhabahu ya Chomoza ya Clouds TV. Karibu usikilize. Fungua moyo wako, pokea neno kwa furaha, pokea neno kwa unyenyekevu. Nina uhakika kabisa Mungu atawasiliana nawe kitu fulani. Mungu atakuambukiza kitu fulani. Utaondoka na kitu ambacho ulivyokaa hapo ukiinuka utaona kabisa nimekuwa wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Now, tumekuwa na vipindi viwili ambavyo tumekuwa tukijifunza kuhusiana na kwamba wewe sio wa ulimwengu huu, bali Mungu amekuchagua kutoka katika ulimwengu huu. Wewe si wa ulimwengu huu, lakini Mungu amekuchagua. So long as umeokoka, wewe si wa ulimwengu huu, Mungu amekuchagua hapa. Sasa kama sio ulimwengu huu, kwa nini unaishi? Yesu alifanya maombi wakati anakaribia kuondoka, akamwomba Baba wa mbinguni, akamwambia, Baba, ninakuomba sio uwatoe watu hawa, bali uwalinde na yule muovu. Kwa hiyo alikuombea kwamba usitoke, bali ulindwe na yule muovu, kwa sababu duniani kuna muovu. Lakini alishatuombea kwamba ulindwe, haijalishi nini unapitia, umelindwa. Akasema tena, akasema, Baba, kama ulivyonituma mimi, mimi nawatuma hawa. Kwa hiyo wewe umetumwa, una kazi maalum kabisa ya kutimiza hapa duniani. Una special task. Bwana Yesu asifiwe. Wala usijidharau, wala usijichukulie poa, wala usijione kwamba mimi am nobody. There is something special, valuable Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Now, sasa kama uko katika ulimwengu huu ambao amekuchagua, lakini wewe sio ulimwengu huu, kuna kitu Mungu anakitaka kwako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona kabisa katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Anasema, ndugu yangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaitaka ibada yako yenye maana, ambayo ibada yenu ni nini? Kutoa mwili wako uwe dhabihu, dhabihu iwe iliyo hai, dhabihu takatifu, dhabihu ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nao hajaishia hapo, akasema wala msifatishe namna ya dunia hii. Pamoja na kwamba unaishi duniani, uko hapa, hataki ufatishe namna ya dunia hii, usifatize mienendo yao, usifatize system zao. Anasema bali mgeuze kwa kufanya upya nia. Bwana Yesu asifiwe. Usifatilize, anachotaka wewe ni ugeuzwe. Unageuzwa vipi? Kwa kufanya upya nia yako, kwa kufanya upya mawazo yako, kwa kufanya upya nafsi yako. Maanake anataka change, mabadiliko tokea ndani, kwa sababu huwezi kubadilika nje kama hujabadilika ndani. Ndicho anachokisemea. Anataka taarifa mpya, mambo mapya, mambo ya uhusiano na wewe na kuokoka, mambo ya uhusiano na wewe kumpa Yesu maisha, mambo yanayohusiana na wokovu ndio ya ujaze moyo wako, ambao ni neno la Mungu, si kingine. Anasema kwa kufanya hivyo, kwa kufanya upya nia zako, utabadilishwa, utageuzwa, na hivyo itakusababisha usifatishe namna ya dunia hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka nikuoneshe mtumishi wa Mungu mmoja ambaye Mungu mwenyewe alijisemea kwamba this is a man after my own heart. Ni mtu ambaye napendezwa na moyo wangu. Anaitwa Mfalme Daudi. Mfalme Daudi, Mungu anasema alimpendeza. Alimpendeza Mungu. Hata katika familia yake Nabii Samuel alivyotumwa kwenda kumpaka mafuta mfalme, alisema kwamba mimi siangalii nje bali naangalia ndani. Kwa kulikuwa na kitu special kuhusiana na Daudi. Na Daudi ndio ameandika kitabu cha Zaburi. Hebu tuende kwenye Zaburi moja, uangalie tu mawazo ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Fuatana na mimi, fungua Biblia yako, nenda katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza. See the man Daudi what he is saying. Anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Angalia kitu cha kwanza Daudi anachokisemea ni kuto kuifuatilia namna ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri, heri maana yake blessed, amebarikiwa mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Dunia haina haki.
Na watu wasio haki. Heri mtu huyu ambaye hajaenda. Anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Kuna watu wanakosea hapa, wanakosea, hawafuati mapenzi ya Mungu. Sasa heri mtu yule ambaye hakusimama katika njia ya wakosaji. Anasema wala hakuketi katika baraza la wenye mizaa. Watu wana mizaa, wana mizaa na Mungu, wana mizaa, hawataki kuokoka. Anasema heri mtu huyu hakuketi kwenye hilo baraza lao. Sasa mstari wa pili anasema bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu alimpenda Daudi kwa sababu hakupenda kuifuatilia dunia, yeye alipenda sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sheria ya Bwana ndio impendezayo. Daudi hawezi kusema ni sheria ya Bwana ndio impendezayo kama yeye sheria ilikuwa impendezi. Yeye alikuwa anapendezwa na sheria ya Bwana. Na hiyo sheria sio tu kumpendeza, anaitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu Daudi, ngoja nikupeleke kwenye Zaburi 119 utaona. Haleluya, haleluya, haleluya. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni mtu ambaye anashughulikia undani wake kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mbadilishe kwa kufanya upya nia. Kwa kufanya upya nia. Unafanyaje upya nia? Kwa kuliweka neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unabadilisha, unakuwa ufanyi dhambi, utendi matendo yasiyofaa, ufatishi namna ya dunia hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. What a life. What a life. Nataka nikukumbushe tena. Wewe kuishi hapa duniani kama mtoto wa Mungu, kama mtu uliokoka. Biblia inakwambia kwamba wewe ni nuru. Biblia inakwambia kwamba wewe ni chumvi. Let me show you. Iko kwenye Mathayo sura ya 5. Haleluya. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 anasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Hapa anaongea kuhusu wewe kwamba wewe ni chumvi. Hapa unapoishi duniani wewe ni chumvi ya ulimwengu. Maana yake una ladha yako hapa. Dunia haiwezi kuona ladha pasipo wewe. Kwa hiyo kuna vitu vyako ambavyo vinatokea katika maisha yako vinaupa ladha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 unasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Tayari wewe ni nuru. Dunia imejaa giza, inahitaji nuru yako. Ndoa zina giza, familia zina giza, uchumi una giza, watu wanahangaika. Sasa wewe kuwepo hapa ni nuru. Kwa wewe sio wa kufuatisha namna ya ulimwengu huu, bali wewe uko pale kama mtu wa kusomwa, mtu wa kuleta ladha, mtu wa kufuatwa. Bwana Yesu asifiwe. So sio wewe ufuate dunia, bali dunia ikufuate wewe, ifurahie uwepo wako hapa duniani. Haleluya. Lakini inawezekana tu pale ambapo utaifanya nia yako kuwa mpya, utaweka juhudi, juhudi, juhudi kamili kabisa, juhudi, deliberate effort za kuhakikisha kwamba utu wako wa ndani unakuwa mpya kila itwapo leo. Now, kwa kumalizia kidogo, nataka nikuoneshe kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12. Turudi pale tena, Warumi sura ya 12. Nataka nikumalizie pale. Anasema, hatujaumaliza mstari, kumbuka. Anasema, basi ndugu zangu nawasihi, Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, anasema basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anataka wewe kwa kufanya upya nia yako unabadilishwa, alafu ukibadilishwa unapata kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Haleluya. Remember kwamba kwenye Warumi 1 mstari wa 28 Mungu alisema kwamba waliokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao wanafanya mambo yasiyopasa kwa sababu hawafahamu mapenzi ya Mungu. Lakini wewe kwa kufanya upya nia yako kwa neno la Mungu, haleluya, unageuza afu unafahamu mapenzi ya Mungu. What a life. Kuishi kwa kujua mapenzi ya Mungu. What a life. Kuishi kwa kuinspire wengine kwa neno la Mungu. What a life. Come on. Praise the Lord. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana kwa wakati ambao umesikiliza. Najua kuna kitu ambacho umepata nuru katika roho yako.
Kuna kitu ambacho utaanza kukifanyia kazi na kitabadilika kabisa. Na muamini Roho Mtakatifu kwa ajili yako, na Mungu akubariki. Basi endelea kutufuatilia katika social media zetu. Endelea kuwasiliana na sisi pale ambapo unahitaji kujua kitu kutoka kwetu kwa namba ya simu 0778084918. Basi Mungu akubariki. Till next time. Bye bye.